Na mtazamaji, tukiangazia taarifa zinazofungamana na masuala ya elimu ni kwamba watahiniwa wanaotaka kurejelea mtihani wa KCSE sasa wamepewa muda wa wiki 3 kujisajili kupitia afisi za elimu za kaunti.
Naam, katika waraka wa baraza la mitihani nchini KNEC, mtihani huo utakaofanywa kati ya mwaka pia unalenga wanafunzi ambao walisajili awali kwa mtihani huo ila hawakuweza kuufanya.
Na kama anavyoarifu Laura Otieno, usajili huo utakamilika mwezi Februari mwaka huu.
Wiki mbili baada ya Wizara ya Elimu kutangaza uzinduzi wa msururu wa mtihani wa KCSE mwezi Julai, Baraza la Mitihani KNEC sasa limetoa wito kwa watahiniwa kujisajili kuanzia tarehe 26 mwezi Januari mwaka huu. Kwa mujibu wa afisa mtendaji wa KNEC David Njengere, usajili huu unalenga watahiniwa ambao waliwahi kufanya mtihani wa KCSE na wananuia kuimarisha matokeo yao. Watahiniwa ambao walijisajili awali na wakakosa kufanya mitihani hiyo kwa sababu moja au nyingine, sawia na wanafunzi watu wazima ambao hawajasajili katika shule yoyote kwa masomo, ilimradi wawe na stakabadhi za KCPE. Baraza hilo pia lilibaini kuwa wanafunzi wanaohudhuria shule za kawaida na hawajawahi kufanya mtihani wa KCSE hawapaswi kujisajili sawia na wanafunzi ambao hawajatimiza kanuni za KNEC watahiniwa wa mtihani wa KCSE. Aidha, wanaojisajili wanapaswa kuwasilisha stakabadhi kadhaa zikiwemo nakala halisi za hati zao za utambulisho na cheti cha KCPE kwa afisi za kaunti za elimu, ambapo pia watalipa kima cha shilingi 7,200 kwa usajili huo. Usajili huo utakamilika tarehe 21 mwezi Februari mwaka huu. Alipokuwa akitangaza matokeo ya mtihani wa KCSE mwaka jana, Waziri wa Elimu Julius Migos alibaini kuanzishwa kwa msururu wa mitihani ya KCSE ya mwezi Julai, huku nchi ikipiga buti mfumo wa 844. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.